Bwana kocha, tunaona matokeo sio mazuri kwa upande wako siku ya leo, lakini approach ya aggregate ya mchezo inakubeba na kuhakikisha kwamba unakuwa kifua mbele. Kwani leo ulikuja na plani gani ambayo tumeona katika dakika 90 umeshindwa kupata goli hata moja, japokuwa ulianza na silaha za kawaida, lakini baadaye ukaongeza silaha zako zile za hatari, lakini pia haujapata goli lolote. Leo ulikuwa na approach ya mchezo gani?
Kwanza kabisa lia ya yote naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi salama na tumeweza kumaliza mechi salama. Leo ilikuwa ni mechi ya pili. Nadhani kitu ambacho tumekuja kuleta leo Mapogolo, tumekutana na timu ambayo inacheza muda mwingi nyuma. Kwa hiyo tunakutana na timu ambayo inacheza muda mwingi nyuma, ni kitu ambacho mimi kimenipa kwenda kuifanyia field. Kwamba kama nitakutana tena na mpinzani ambaye anacheza kama Mapogolo, muda mwingi anakaa nyuma, nijue naweza kumuondoa vipi.
Naam, lakini pia kwa aggregate unafuzu kwenda hatua ya 16 bora. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unaweza kuendelea na hatua zinazofuata?
Mimi nimejipanga, yani mimi mpinzani ninapokutana naye hakuna mechi nyepesi. Mechi yoyote ni ngumu. Kwa hiyo mimi namsubiria mpinzani yote atakaye kuja. Sisi kama Machalo tuko tayari kukutana na mpinzani wa aina yoyote. Na yale yote kwa matokeo ya leo, mashabiki wetu yani wasivunjike moyo, kwa sababu hata wachezaji wangu kitu kingine ambacho kimewasili kisaikolojia, unajua kisha kwa unaongoza goli 8 na unajua kabisa mimi mpinzani aende akanifunga goli 6 niweze kwenda hatua ya matuta. Ilikuwa ni kitu ambacho hata wao kwenye akili yao wanaamini kwamba hakiwezi kutokea. Ni kitu ambacho leo kimeonyesha effect kwetu. Na kingine tumeshambulia, sio kwamba tujashambulia, tumeweza kushambulia, tumeweza kupata nafasi, ni kitu ambacho tumeshindwa kukitumia. Wachezaji wetu wamekosa utulivu kwenye zoni ya ushambuliaji. Hali yote tumeenda kumaliza mpira bila bila.
Tumeona kuna muda golikipa wa Mapogolo ameokoa hatua ambayo au tunasema ni moment ambayo ilikuwa inaenda kupelekea goli na mpaka mashabiki lakini pia na benchi la Machalo mkapiga makofi. Unaweza kumzungumziaje golikipa aliyekuwa leo golini?
Unajua football ni kitu ambacho kinaonekana. Yaani mwenzako mtu akifanya kitu kizuri lazima umpongeze. Yaani Mapogolo na mimi ni mbingu na ardhi, zile nisikufiche. Sawa? Na sisi tumekuja tumecheza leo mpira, au naona wananitaka. Naomba nitangaze hapa, wakamtafute mtu kwao atoe milioni 2, sisi tutatoa milioni 5 tukacheze Chunya.
Nikutakia kila la heri.
Amina.